Na mpenzi mtazamaji wa shirika la utangazaji Zanzibar, karibu tena katika kipindi cha Kipaji Changu. Kipindi cha Kipaji Changu ni kipaji ambacho utaona watu wenye vipaji mbalimbali wakiwemo watoto, vijana na hata wazee wanaonesha vipaji vyao mbalimbali walivyojaliwa na Mwenyezi Mungu. Utakuwa nami mtangazaji wako Emiliana David. Na leo hii mpenzi mtazamaji, niko Kigamboni, mtaa wa Dege, Mwembe Mdogo, katika shule ya Nafasi. Nimekutana hapa na madam, atatuelezea anaitwa nani na atatuelezea na historia yake fupi kwa ujumla. Madam, karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi naitwa Madam Fatma Msindi, ni mmiliki na ndio mkurugenzi mkuu wa shule ya Nafasi, na shule ya Nafasi imeanza tu mwaka jana, na Mungu akipenda mwakani 2023 tunaanza primary school, lakini lengo letu strategically twende mpaka university. Kwa hiyo Mungu akijalia, siku nyingine tena ukija utatukuta kwenye Nafasi University tena, sio Nafasi Day Care Center ya.
Na kwa nini shule yako ukaita jina Nafasi? Hilo Nafasi inatokana na nini?
Nafasi inatokana tu na kujitahidi katika masuala mbalimbali. Mimi ni mkulima, kwa hiyo ukitoa hela kwenye kilimo, nalima pilipili kichaa, nalima mboga. Kwa hiyo ukitoa hela kwenye kilimo unakuja kuwekeza kwenye shule. Kwa hiyo na shule hii hapa kama ilivyosema mambo ya vipaji, nilikuwa na dukuduku sana la kufungua shule kama hii miaka mingi tangu nikiwa msichana mdogo, lakini sasa nafikiri ndio umefika wakati.
Sasa.
Nilikuwa naona vipaji vya watu mbalimbali, akina Suleiman Nyambui, unajua mkimbiaji, lakini unakuta kwamba Suleiman Nyambui amekutwa kwamba ameonekana anajua kukimbia alipofika shule ya msingi mpaka shule ya sekondari ndo akajulikana. Akina Filbert Bayi pia. Sasa nikawa nawaza, je, Filbert Bayi tungemgundua tangu akiwa nursery school ingekuwaje? Angekuwa mkimbiaji mzuri zaidi, tena angepatikana akiwa tangu akiwa mtoto mdogo, angeweza kukuzwa mapema.
Mdogo.
Sasa nikaona kwa sababu fursa ndio nimepata, basi na mimi naanza kuchimbua watoto vipaji vyao. Hapa ni kwa vile tu shule tumefunga kwa ajili ya Easter, lakini kuna wakimbiaji, kuna mtoto mmoja anacheza mpira, ana miguu kama imepinda kidogo hivi, ana matege, anacheza mpira kweli kweli, ni mashoto. Mwingine anakimbia. Sasa ukiwaweka hapa kama 10, halafu hebu kimbieni mpaka kwenye goli la mwisho pale, unakuta kuna wengine wako nyuma kabisa, lakini yeye kila siku wa kwanza. Kwa hiyo tumeshamuona huyu kwa kukimbia ndo mwenyewe. Kuna watoto mafootballer, ma left leg wanacheza kwa miguu ya kushoto. Kuna watu ambao wanajua kuimba. Kwa hiyo tangu chini tunawachimbua. Tunajua kabisa tukifungua darasa la kwanza tunaondoka nao kwenye shule yetu ya Nafasi Primary School. Tukienda secondary school pia tunaondoka nao. Kwa hiyo tutakuwa tunakuwa nao na tutakuwa tunazalisha vipaji mbalimbali. Yeah.
Nimesema watoto wanaanzia wakiwa wadogo.
Yeah, wakiwa wadogo.
Wakiwa wadogo unachunguza vipi sasa? Unajuaje kama huyu mtoto ana kipaji hichi, huyu ana kipaji hichi, unakuwa unawajuaje?
Aha, hapa ni kwa vile hatujatembea, lakini kwenye store yetu tuna vitu mbalimbali, tuna magitaa, tuna zile nini zile za kupima joto, zile za madaktari. Kwa hiyo unavipanga hapo asubuhi wakifika, sasa kama siku za Ijumaa, unaweka mpira pale, unaweka hivyo. Sasa ukishaachilia kila mtu akachukue kitu chake, Utamuona tu yule kila siku yuko kwenye gitaa.
Ah, okay.
Okay. Kwa hiyo unaona kwamba tu yule tunawekea michezo mingi, nenda kachagueni basi, watagombania kama magitaa tunaongeza, piano tunaongeza, unajua kwamba hawa waimbaji.
Unamwekea michezo mingi, yeye anaganda kwenye mchezo mmoja.
Lakini ile Mungu ibariki, si umewasikia pale walikuwa wakiwa wanaimba?
Ndio,
Anaimba mtoto ile sauti kabisa mwenyewe unajisikia. Alafu yuko nursery school. Kwa hiyo unajua kabisa huyu ni mwimbaji. Kwenye kukimbia ukiwapanga, kwa mfano unawapanga labda 10, halafu unawekea target hii hapa. Anayekuwa wa kwanza nampa zawadi. Sasa unakuta kwamba anakuwa wa kwanza, anakimbia kabisa, anafika anakuwa wa kwanza yeye kila siku. Kwa hiyo unajua huyu ni mkimbiaji. Kwa hiyo mnamtoa pale, mnampeleka kwa mwalimu, anafundisha watu wa football, wanafundisha walimu, wanafundisha hivyo hivyo. Kwa hiyo tunaendelea.
Labda Bi Fatma utuambie hayo mafunzo ya hawa watoto uliyapata wapi?
Mimi kusema kweli sipata mafunzo, ni passion tu. Yaani ni passion kwamba napenda hivyo vitu nijue, kwa sababu mimi unajua shule zetu kipindi kile sisi tulikuwa tunasoma tu, lakini unafika secondary school unajikuta kwamba unapenda kitu fulani, unasukumwa na kitu fulani, lakini huko hukukipata. Kwa hiyo mimi nikawa nayo ile kwamba mimi nikija kuwa mkubwa nitafungua shule, na hii shule nichimbue watoto wanajua nini tangu wakiwa nursery. Unaona? Kwenye nursery school kwa watoto hapa sisi tunapokea kuanzia mwaka 1.5 mpaka miaka 5. Kwa hiyo within 5 years uko na mtoto hata 4 years, 3 years, unamuona kabisa kwamba huyu ni nani. Kwa hiyo tunakwenda naye primary school, tunamjua huyu, tunakwenda naye ana akili, anajua hesabu na nini, lakini huyu msanii.
Sasa Bi Fatma, labda tuzungumzie upande wa wazazi.
Yeah.
Mzazi ushasema labda kama huyo unasema ana kipaji cha kupiga gitaa. Sasa mzazi hatimaye anakuja kushindwa kulipia nini malipo ada ya shule. Sasa inakuwaje? Na mwanae ana kipaji yuko hapa na akimtoa hapa tayari kipaji chake kinapotea.
Aha. Sisi hapa tuseme kusema kweli, ukimleta mtoto kwenye shule yetu, labda wewe mwenyewe wewe hutaki, lakini tuna makundi 4 ya kulipa ada. Kuna wale ambao wanatusupport wanalipa extra, kwamba jamani, huduma mnazozitoa ni nyingi, kwa hiyo sisi tunatoa extra. Kuna wengine wanalipa ile ada ambayo sisi tunataka, lakini kuna mwingine mtu utakuta single mother ameachwa na watoto watatu, watoto wanne, analea peke yake, mama ntilie, lakini unamwona kabisa huyu mama anapenda mtoto wake aje asome kwetu. Kwa hiyo tunapunguza namna fulani kwa watu kama hao, ila tunawachunguza, tunawajua, tukishagundua basi tunawapunguzia. Na kuna wengine wapo wanaosoma free pia, ambao wapo katika mazingira fulani, tunatafutia wadhamini, wanawalipia, basi wanasoma free, hawalipi hata shilingi.
Kwa hiyo nini malengo yako ya baadaye katika hawa watoto?
Mimi napenda sana nizalishe watoto, yani watoto wapate kile mimi nilichokosa. Unajua, mimi nilikuwa napenda sana kuigiza, nilikuwa napenda michezo, nilikuwa napenda netiboli.
Labda ushawahi kupitia huko katika michezo katika usichana wako.
Kweli usichana nilipokuwa secondary school tuliigiza mchezo mmoja ambao tulikuwa tunawaaga form 6 waliokuwa wanaondoka. Kwa hiyo tukaambiwa tutengeneze sort of a play. Tukatengeneza, tuka act sisi sasa. Wakati huo tulikuwa wasichana wadogo. Sasa kila mtu alikuwa anafurahia, sema wewe jamani umeact vizuri.
Na mwenyewe ulikuwa hujijui kama una kipaji.
Sikuwa sijui, lakini kwa sababu tumepewa kama task. Unajua kipindi kile msema kweli alikuwepo ndo headmistress. Kwa hiyo ukishapewa task huna jinsi, lazima utafanya tu. Na sisi tukasema kwa nini tusifanye? Sisi ilikuwa ni form 1C, form 1B wakati huo. Tukasema form 1B tunaambiwa tutengeneze play. Kwa nini tusiweze? Njooni hapa tutengeneze play ya nini? Tunawapa mafunzo wala wanamaliza form 6 wasiende kufanya hiki na hiki na hiki, waangalie malengo yao na nini na nini. Basi tukatengeneza very nice play. Tukikutana sasa hivi wenzangu wana picha wajuzi wa nani wa kuzihifadhi wameweka, yani naona kabisa ni kitu kizuri. Halafu sasa kingine unakuta kwamba napenda pia kuimba, napenda kuigiza, napenda pia kushawishi. Hiyo ya kushawishi nafanya mpaka sasa.
Na kuimba unaimba wimbo gani? Nyimbo gani yani unaimba?
Nyimbo Mbalimbali tu kipindi hicho. Sasa ukiimba yule mwalimu wa singing anakuambia, "Oh, you are a good singer. You are going to be a good singer." Lakini where?
Alafu umesema unapenda kushawishi, kushawishi kama vipi?
Kushawishi yani,
Mm.
nikupe mfano tu.
Mm.
Kuna mama mmoja alikuwa ana shida sana. Mimi niko jumuiya ya kina mama wa Kiislamu Taifa, na kuna mama mmoja alikuwa na shida sana na mume wake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mpaka akasema, bwana, mimi bwana naenda zangu kuomba talaka, Fatma, unajua maisha yenyewe yako wapi, mwanamume anasumbua na nini na nini. Kwa hiyo sasa pale mpaka ndugu zake walishakata tamaa, na wao wanataka akae kwenye ndoa.
Mm.
Basi nikamwambia mimi nakaa mimi na wewe. Nilimshawishi. Nikamwambia wewe ni Muislamu.
Mm.
Na Muislamu Mwenyezi Mungu katupa pepo rahisi kupita kiasi. Ukifanya mambo haya manne, basi Mwenyezi Mungu anakuambia fungua mlango wote wa pepo uingie. Mlango wowote, yani ina maana mimi naenda kufungua Firdaus. Sasa usitizame leo, tizama kesho yako. Umeona? Sasa niko Bi Fatma anafanya hivi, anafanya hivi. Sasa achana nayo hayo. We fanya yako yanayohusu yule mume.
Mm.
Mheshimu mumeo. Swali swala tano. Jistiri, funga Ramadhani. Yote mambo rahisi.
Sasa.
Sasa ukienda unaambiwa fungua mlango wa pepo wowote utakao. Sasa utake nini tena? Hivi ya kazi gani udai talaka? Lakini talaka yenyewe unaidai talaka. Mwenyezi Mungu anasema hakuna halali ninayoichukia kama talaka. Mungu anaichukia. Wewe unaenda kwa mume kuiomba. Alafu ukitoka kwa mume ushaachika, unaenda unapiga goti, Mungu naomba riziki. Yule aliye machukizo uliyomfanyia hujasahau, unaenda kumwomba yule yule tena ila riziki. Lakini wewe pia ni mwanamke, utatamani, una matamanio, unakwenda kwa mwanamume mwingine asiyekuwa wako.
Sasa. Mm.
Umeomba talaka, unaenda unatembea na mwanamume asiyekuwa wako, unafanya uzinifu wa takarabu zina, yaani kwamba usikaribie zinaa, wewe unaenda kuzini.
Unazini.
Yule bwana atakupa pesa. Akikupa pesa utakwenda kula wanao, unawalisha wanao haramu.
Ni kweli.
Na ukiwalisha haramu maana yake nini? Unajua pesa ya haramu, alinifundisha mwalimu wangu Ukhti Ubaida, anasema ile pesa ya haramu hata ukiwa mjamzito mtoto anakuwa affected.
Sasa.
Sasa nini? Basi nimemshawishi vile, kusema Fatma, basi usirudie tena kusema chengine, sina haja na hiyo talaka na nashawishi.
Kweli. Kwa hiyo una kipaji cha kushawishi. Unashawishi vizuri lakini.
Hata wewe ukitaka nashawishi.
Bi Fatma, labda uko kwenye ndoa au una familia? Una familia na bado uko kwenye ndoa?
Yeah, mi niko kwenye ndoa. Mi niko kwenye ndoa.
Mm.
Mume wangu wa kwanza alinikimbia, lakini nikaja nikaolewa tena na mume wangu ambaye niko sasa hivi naye.
Mm.
Nampenda sana na ananipenda.
Na una watoto wangapi?
Kwa hiyo tunaishi na watoto watatu, wawili wa kuzaa mwenyewe na mmoja wa kulea.
Hongera.
Asante sana.
Sasa Bi Fatma, turudi huku kwenye kipaji katika hii shule yako.
Yeah.
Mfano utakuta wazazi wengine, mtoto ana kipaji cha kucheza mpira anamkataza usicheze kwa sababu ukicheza mpira masomo utafeli darasani. Wewe unalichukuliaje hilo?
Hapana, hapana. Yaani mi nasema wazazi muache mtoto ajipambanue. Sisi hapa tunawaacha kweli kweli watoto wetu wanapambana. Kipindi cha michezo sisi wote tunatoka, hata mimi mwenyewe mkurugenzi natoka na kuwepo pale. Namwambia Madam Shamim, Shamim hebu njoo mwangalie, unamwona yule, unamwona yule, unamwona yule. Tunawaona kabisa watoto wanajipambanua. Sasa usimbane mtoto kwa sababu hujui wapi atachomokea. Unaweza kukuta kwamba yeye atakuja kwa Filbert Bayi darasani, kichwani hakuandikiwa.
Ndiyo.
Umeona? Kapewa kile kipaji. Kwa hiyo kipaji chake kile ndio kitamwezesha aishi. Umeona?
Mm.
Lakini hakuweza kupata ufahamu wa kuweza kujua mambo mengi, akawa sijui profesa, akawa nani, akawa nani. Hawezi, lakini kile kipaji sasa ukimdiscourage kwamba usifanye, unakuwa humtendei haki.
Mm. Mm. Ni kweli. Ni sasa utakuta wazazi wengine wanasema huyu akicheza atakuwa haelewi darasani au masomo yake atashuka darasani kwa sababu ya michezo.
Waachiwe watoto wajipambanue. Hapana, hapana. Kwanza unaweza kukuta kwamba kuna watoto Sisi best players hawa ndio best performers. Tena bahati nzuri wote wanatoka kwenye nani moja, kwa mzazi mmoja. Huyu mmoja yuko pre-1, mwingine yuko pre-2. Wanacheza vizuri sana, mmoja ni mchezaji mzuri, ni mkimbiaji mzuri, lakini darasani wa kwanza. Umeona wote hao. Kwa hiyo hakuna, yani mtoto anaweza akayaweza yote au akaweza cha kipaji alichokipewa.
Mm. Ndio.
Tukiendeleza kile kipaji alichokipewa Mungu. Mimi huwa nawaza, yani nawaza nikimwangalia Joti vile anavyochekesha, lakini sasa Joti tumekuja kwanza kumjua Joti mkubwa mkubwa, tuseme ikishabale, lakini sasa ndio nawaza kwamba huyu Joti tungempata akiwa nasari kama hawa watoto wa kwangu mimi, sijui sasa hivi angekuwa mchekeshaji wa aina gani.
Sasa. Mm. Maana anacheka wakitaja Joti. Hatujamjua utotoni. Mm. Eh, eh,
Umeona eh? Kwa hiyo hivyo.
ni kweli.
Kwa tusi discourage kwa kusema kweli, au hata kina Diamond wameanza kuimba, maskini wakubwa wanaimba kwa kutafuta hela, kwa kuganga njaa,
Eh, ndiyo, sio kwa kipaji, wanaimba kwa kutafuta maisha. Kumbe ni kipaji pia wanacho.
kutafuta maisha. Kumbe kipaji alikuwa nacho, anajitahidi, anakichimbua mwenyewe, anakitoa, anajiendeleza mpaka anakuwa mtu.
Eh. Lakini unajua madam, kipaji hakipotei, hata iweje, kipaji hakipotei, iko siku tu kitakuja kukuchomoka kipaji.
Ni kweli
Kipaji nakwambia hakipotei, hata uwe vipi.
hakipotei, lakini sometimes kinakuja kuchomoka at the wrong time, hakikusaidii sasa.
Mm. Hata uzeeni kinakujia, ndio nakwambia kitajitokeza tu, hata uzeeni kitajitokeza.
Sasa ndio hakikusaidii kivile kama ungekijua mapema alafu ukaanza kucheza nacho.
Hakikusaidii. Eh,
Kama yani mimi nafurahia sana kina Samatta, kina nani, bado wako vijana wadogo, wakawa nani hao wasichana wetu.
ni kweli. Wadogo. Mm.
Nawaona, unaona ni vizuri mtu kujijua.
Mm.
Wenzetu wazungu wanafanya, wana special schools nini nini wanafanya, lakini sasa sisi naona bado.
Mm. Madam, umesema hii shule ulianza mwaka jana, labda tuambie mafanikio gani uliyopata tangu mwaka jana ulivyoanza mwezi wa 9 mpaka hivi leo.
Ehe, mwaka jana. Tumeanza mwaka jana mwezi wa 9. Tuseme mpaka sasa hivi kusema kweli nazidi kufahamu, nazidi kuelewa watoto, nazidi kuelewa familia zetu. Umeona eh? Kwa sababu mtoto anapokuja sasa unaweza ukaona kabisa malezi yakoje. Umeona? Kwa hiyo sasa saa zingine inabidi tukutane na wazazi, tuombe audience na wazazi, au utampigia simu mzazi, jamani, naomba iwe hivi na hivi na hivi. Kwa kweli nimejifunza mambo mengi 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 sana. Kwa sababu tu unataka mtoto akae sawa. Ili mtoto akae sawa, unaona wewe na mtoto peke yake hamwezi kusynchronize. Inabidi umtafute mzazi. Unaona kabisa hili tatizo litakuwepo nyumbani. Kwa unamtafuta mzazi nyumbani, naambia jamani, tuwe wote kwenye boti moja.
Sasa
Otherwise hatuwezi kumweka sawa mtoto. Kwa hiyo najikuta kila siku nasoma.
kweli.
Unaona? Hapo vile vile kwa kusema kweli elimu haimtupi mtu. Mimi mwenyewe naendelea kusoma, naendelea kujifunza. Madamu wangu hapa na walimu wangu wakiwa wanafundisha, mimi nimejifungia hapo ofisini, lakini sometimes nafungua mlango wangu hapa nasikiliza, nacheka kweli kweli. Yaani I'm happy kwamba na mimi nilikuwa huko zamani. Yeah, lakini pia yani kazi ya kutoa elimu inataka mazingatio makubwa sana.
Mm.
Na mimi nasema ni wito, ni wito kama vile nani ya walimu ni wito.
Ni wito, ni wito, walimu ni wito, ni wito.
Kwa hiyo unakuta watoto vile wanavyofurahi, wanafurahi, wanacheka ukiwapa kwenye kompyuta. Huyu mtu akifanya vizuri anakuja kwenye kompyuta.
Watoto wako wanasoma kompyuta.
Anasoma kompyuta pia. Mimi ni ICT. Kwa hiyo wanasoma ICT kuanzia pre-1 mpaka nani, mpaka tuna computers tunafanya nao.
Mm.
Kwa hiyo wanasoma, wanafurahia, wanaona raha, na wasumbua nyumbani siku kama hivi za likizo.
Mm.
Mtoto anambia jamani, leo unatakiwa aende shule, anafurahia kweli.
Jamani.
Anapenda. Aya. Kwa hiyo na mimi nafurahia pia.
Vipi kwa upande labda wa changamoto, kuna changamoto gani katika shule yako pamoja na wazazi kwa ujumla wa wanafunzi?
Ya, changamoto zipo kwa kweli. Changamoto zipo na tunayo safari ndefu kidogo ya kwenda. Ile huwa namsikiliza maskini ya Mungu Mheshimiwa Rais anasema jamani, serikali yao wao watu imetoa hela.
Wapelekeni watoto wakasome, serikali imetoa hela tena wanasoma bure, si ndio?
Ndiyo.
Lakini bado kuna watoto mpaka hii leo ninavyokuambia hawaendi shule.
Hawasomi.
Wapo watoto ambao tuliwachukua yani tumefanya karibu kila kitu.
Na nini tatizo mpaka wanashindwa kwenda shule?
Ignorance. Yani hilo ni kwamba tu ni kwamba wazazi tena bahati mbaya ni wote wawili wanakuwa hawana mwamko wa elimu. Kwa hiyo utasikia huyu mpelekeni kwa babake mdogo huko akanunuliwe uniform. Sasa unaposhika hajachukulia uzito.
Yaani hajalichukulia uzito lile swala la elimu.
Sasa tukajitahidi tunafuatilia. Kusema kweli inaumiza saa zingine.
Ni kweli.
Wazazi jamani, tuwe responsible. Mtoto umeshamleta duniani, hakuna mtu ambaye analo jukumu la mwanao zaidi ya wewe mzazi, wewe baba, wewe mama.
Ni kweli.
Tunawaonea huruma sana wajane, fine, tunakwenda nao vizuri na wako so committed. Kwa kuwa mimi sio kwamba nasema nasifu kwa vile ni mwanamke, hapana. Lakini hapa shuleni wanawake wanaongoza. Single mothers wengi wanalipa watoto wao na wanalipa wenyewe kabisa.
Ni kweli. Single mothers.
Single parents wanalipa wenyewe kabisa.
Jamani.
Kuna mama mmoja mjane anasema, Fatma, naona jua hapa mna gharama, shule ni gharama, mimi ni mjane sio, lakini sijaingia huko kwenye msaada sasa hivi nitalipa.
Anapambana bado.
Anapambana na analipa full. Hivi ninavyokuambia tunafungua tarehe 11, lakini yeye keshalipa.
Kashalipa tayari.
Keshalipa, yani unaona kabisa benki imesoma, huyu kalipa na kalipa hela ya temu nzima na ni single parent. Umeona, wanawake kwa kweli tunajitahidi. Lakini sasa kuna akina baba ambao wasema unampeleka kwenye ile shule.
Shule ya mapesa.
Kwa nini unampeleka shule ya hela nyingi namna hiyo? Simpeleki nani shule za nani? Kwani hakuna nursery school ya bure? Nimempeleka kwenye bure, mbona mtoto mwenyewe hajui hata kuandika, hajui nini? Sasa bado wazazi, yani wazazi bado mwamko wa kupeleka watoto darasani wakiwa wadogo.
Bado haona mwamko.
Usisubiri eti mtu yuko na miaka 7 umpeleke standard 1. Shule ya awali ni muhimu sana.
Sana.
Mimi nafungua shule ya primary school mwakani, Mungu akipenda. Ni karibu tu hapa. Kwa hiyo tunataka watoto wetu wakitoka hapa wanakwenda.
Unafungua jirani hapo.
Nafungua jirani, tuna eneo tu kubwa tumepewa. Kwa hiyo tutajenga hapo, tunaanza kujenga nani primary school. Mungu akipenda secondary school labda 2030 kwenye uhai. Lakini wazazi kwa kweli ambao hawako committed wawe committed. Lakini pia serikali za mitaa, jinsi Mheshimiwa Rais anavyosema vile na kwa uchungu na hela anazitoa, watu wenye viti wa mitaa, madiwani na nani, waende wafanye nyumba kwa nyumba. Waende nyumba kwa nyumba. Wapo watoto ambao hawasomi. Wapo. Mimi na uhakika wapo.
Ndio.
Na wengine ishawaripoti. Umeelewa? Kwa sababu unaona kabisa kwamba yule mtoto ana umri wa kwenda shule, ana miaka 3, nimefanya efforts zangu zote, lakini sasa mbona haletwi shule? Sasa unajua kuna kitu, kuna limitations. Unajua unaweza ukafanya hapa hapa hapa. Ukifika sana unafika mtoto siku ya kwanza umuone, ya pili umuone, unapiga simu na bwana mtoto sijui anaumwa kalala na homa, simepeleka hospitali yeye wiki wiki hatokei shuleni.
Sawa.
Umeona eh? Kwa hiyo unakuta sijui.
Haya, kwa kumalizia Bi Fatma, labda una ushauri gani au wito gani kwa kumalizia?
Mimi ni wito wangu kusema kweli kwa kina mama. Mtoto mimi nasema pamoja mtoto ni wa baba na mama, wote wanaweza wagia, lakini hasa hasa mtoto ni wa mama.
Kwa nini nasema mtoto ni wa mama?
Mtoto ni wa mama kwa sababu mama ndio mlezi. Mama ndio, mimi naona uchungu unakuwa mkubwa sana kama mtoto wake akiharibikiwa, akiwa hasomi.
Asomi.
Ya. Jamani, wazazi wote kwa ujumla tuwapeleke watoto shule. Wazazi wa Kigamboni, watu watakaokuwa wananisikia katika programu hii, walete watoto kwenye shule yetu ya Nafasi. Nafasi Day Care Nursery School iko Mwembe Mdogo. Tunachukua watoto kuanzia miaka 2 mpaka miaka 5. 2023 Mungu akijalia Anaanza primary school. Kwa hiyo waje waandikishe watoto, lakini wasiache watoto majumbani. Elimu ya awali ni nzuri, ni ya msingi sana, inamjenga mtoto aweze kupokea mafunzo mazuri ya sekondari, ya primary school. Lakini nitoe wito kwa mashirika yasiyokuwa na kiserikali, hizi NGOs ambazo zinasupport elimu kwa watoto, wasaidie watoto ambao wana vipaji. Wapo watoto wana vipaji na tunaviibua. Kwa hiyo tujitahidi wenzetu ili kusudi tuwasaidie watoto wenye vipaji waende mbele zaidi. Alafu kwa sababu hii Kigamboni ni kubwa, tuna watoto ambao wanatoka Dege, kuna watoto wanatoka Cheka. Sasa tunategemea kutoka mtoto kutoka Dege awe amefika hapa saa 1:30, awe amekunywa chai nyumbani kwao, haiwezekani kwa sababu nyumbani anatoka saa 12. Sasa inabidi wapate breakfast hapa. Kwa hiyo wanapewa uji asubuhi ile saa 1:30 mpaka saa 2 kamili wanakunywa uji, wananawa, wanaenda assembly. Assembly ni dakika 10, kwa hiyo wanaimba wimbo wa taifa, alafu wanaingia darasani. Darasani nafika saa 4 wanakunywa chai na kitafunio. Saa 7 wanakula chakula cha mchana, alafu wakishakula saa 7:15 wanaenda kulala mpaka saa 8:30 wanaamka, wanakuwa na vipindi vya jioni. Vipindi vya jioni kuna vipindi vya dini, kuna baadhi ya siku kuna vipindi vya dini na kuna vipindi vya michezo. Kwa hiyo mpaka ikifika saa 10 ndio wanaondoka hapa kwenda majumbani. Wanaokwenda mbali kuna school bus inawapeleka, na waliokuwa karibu wanakuja kuchukuliwa na wazazi wao.
Na mpenzi mtazamaji wa shirika la utangazaji Zanzibar, na kufikia hapa ndo tumefikia mwisho wa kipindi chetu hiki. Kama mlivyomsikia Bi Fatma hapa ameelezea vipaji vya watoto vinaanzia kwanza tangu nasari, mtoto unamwendeleza mpaka anapokuwa mkubwa. Na kumbuka ulikuwa nami mtangazaji wako Emiliana David, nikutakie siku njema.